Kwa muda mrefu tumekuwa tunaangalia mambo madogo madogo, na ndani ya chama chetu kila mmoja ana mgombea wake mfukoni, mwingine kwa pana, kana kwamba chama hiki kimekuwa cha uchaguzi muda wote. Tunataka tutoke huko, tuanze kujadili masuala makubwa, tuanze kutafuta mwafaka wa kitaifa kuhusu mwelekeo wetu. Na mwisho kabisa, nilichojifunza, hatuwezi tukanufaika na kasi ya maendeleo ya China katika Afrika kama tukienda kanchi kamoja kamoja. Haitawezekana. Tutaambulia makombo tu. Nilipokuwa kule nimekutana na vijana maafisa wa serikali ya Niger, eti nao wanataka kuzungumza na China. Unakutana wa Botswana wako huko, Lesotho wako huko, Ethiopia wako huko. Kwenye hoteli nilipolala nilikuta viongozi wa ANC nao wana mkutano. Kila mmoja wao wanakutana na serikali yao, sisi kila ka serikali na kachama kanaenda kunegotiate na Wachina. Nadhani ule mpango waliotuwekea wa nchi za Kiafrika kuwa wanakutana na serikali ya China kwa pamoja, tukiutumia vizuri, tukaainisha maeneo ya kimkakati yatakayounganisha bara letu kiuchumi, ili uhusiano wetu na China uwe na nguvu ya pamoja, tutapiga hatua kubwa, na hasa katika kipindi hiki ambapo kuna vita baridi mpya kwenye masuala ya uwekezaji na masuala ya biashara. Huko nyuma miaka ya 90, mvutano wa Marekani na Soviet Union hatukunufaika sana. Ile block ya mashariki ilipodondoka, kwa kweli ilituachia mtikisiko mkubwa, hatukunufaika. Sasa je, tumejipangaje katika vita hii mpya ya wakubwa ambao wanaona China ni tishio kubwa? Tumejipangaje sisi kukabiliana na hizi changamoto mpya za uchumi wa kidunia? Kwa hiyo maeneo hayo ndio ambayo nataka kuzungumza, lakini tumefanya makubaliano kadhaa, na hasa katika eneo la vyuo vikuu. Kuna vyuo vikuu vya China ambavyo viko tayari kushirikiana na vyuo vyetu vikuu hapa. Kuna taasisi tumekutana nazo ambazo zingependa kuwekeza zaidi katika vocational training. Kuna masuala ya masoko, kuna mazungumzo mazuri ya kuhusu masoko hasa ya bidhaa za kilimo na sana sana kahawa na korosho. Wachina sasa hivi wanafungua milango kuingia kwenye sekta ya utalii na tumekutana na makampuni ya utalii. Kwa upande wa uhusiano wa kimkakati, mimi nimeona eneo la kilimo, sekta ya kilimo, tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri tukishirikiana nao kimkakati. Halafu utalii, halafu elimu, sayansi na teknolojia na mambo ya utafiti, halafu na masuala haya ya mafunzo ya viongozi na watendaji